Je, wayajua mambo manne ambayo mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama kabla ya unyayo wake kunyanyuka kufanya ama kuulizwa jambo lolote na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yasikilize maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipopata kusema, la tazula kadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala fihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfakahu wa an jismihi fima ablahu. Mwisho wa kunukuu. Hapa Mtume anasema hautonyanyuka unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama mpaka ulizwe juu ya mambo manne. Cha kwanza, umri wake ameuishije duniani? Maana yake umri wake ameutumia vipi duniani? Maana yake tokea ujana wake, utoto wake, kukua kwake, mpaka utu uzima kwake, mpaka anaingia mwana ndani, ameutumia vipi umri wake? Yani mantiki ya kwamba umri wako, je, uliutumia katika njia iliyo sahihi? Umri wako je, ulikuwa unautumia kwenye starehe au kwenye kumpwekesha na kumwabudu na kumtendea haki Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vile ambavyo alivigogoteza, au umri wako uliutumia katika mambo ya ulaghai na ujanja ujanja? Tutaulizwa hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kabla unyayo haujanyanyuka. Ya pili ni kuhusiana na elimu. Elimu ulionayo, kipaji ulichonacho unakitumiaje? Mfano, we ni hakimu, je, unahukumu kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria na haki? Je, we ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, unatendea haki mipaka ya nyumba ya watu, matatizo yanayokuja? Yote haya tutakwenda kuulizwa juu ya elimu zetu. Je, we ni mwalimu wa madrasa, unawafundisha vijana kwa udhati na usahihi na uhalisia? Tutakwenda kuulizwa hilo juu ya elimu ambazo tunazo. La tatu tutakaloulizwa ni kuhusiana na mali ambazo tumezichuma. Tutaulizwa, je, mali hiyo umeitumiaje? Umeichumaje na umeitumiaje? Hapa kwenye machumo hapa, machumo yamegawanyika katika mafungu manne. Chumo la kwanza ni lile chumo ambalo ni la halali, limepatikana katika mazingira halali na likatumika katika njia ya halali. Chumo la pili ni lile chumo ambalo limepatikana katika njia ya halali likatumika njia ya haramu. Chumo la tatu ni lile chumo ambalo limepatikana katika njia ya haramu likatumika katika matumizi ya halali. Chumo la nne ni lile ambalo limechumwa kwa kutumia uharamu na likatumika kwa njia ya haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakwenda kutuuliza, je, mali zetu tumezipata vipi na tumezitumia vipi? Na je, ulikuwa unakumbuka kuwasapoti ndugu zako, unakumbuka kuwasapoti wa jirani, unakumbuka kusapoti wapita njia na wale wote watu saba wenye haki za kupewa katika haki ya Uislamu? Je, ulikuwa unatenda hilo? Na mwisho tutaulizwa kuhusiana na anjismi fima ablahu, je, umeuchakazaje mwili wako? Tutaulizwa siku ya Kiyama kwamba mwili wako umeutumia vipi. Je, sehemu mbili ambazo mwanadamu ndio hatari zaidi, ulimi wake na utupu wake, umeutumiaje? Umehifadhi vipi hivyo? Mantiki ya kwamba tutaulizwa kwa kila ambalo tumelifanya kwenye miili yetu. Kwa hiyo dada, wewe kaka, we mwanamume, mwanamke, chunga kiwiliwili chako, kitakwenda kuulizwa na kitasema kila kitu. Nawakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, pili tujue kwamba siku ya Kiyama tutaulizwa hayo mambo makuu manne. Ya kwanza, umri wako umeutumiaje? Ya pili, elimu yako umeifanyaje fanyaje? Cha tatu, chumo lako la mali umelipataje na umelitumiaje? Na cha nne, tutaulizwa kuhusiana na miili yetu tumeitumia vipi. Ijumaa hii na kila Ijumaa tutakiane yaliyo mema na tuambizane Ijumaa Mubarak.